Kuna tofauti kubwa sana kati ya plagiarism na kuchukua inspiration. Ukiingia Google ukaangalia maana ya haya maneno mawili, sawa, kati ya plagiarism na inspiration. Plagiarism tunasema ni kile kitendo cha kuchukua kazi ya mtu alafu unasema una claim, yani unasema ni ya kwako au unajimilikisha unasema ni ya kwako. Lakini inspiration ni kile kitendo ambacho unachukua kazi tofauti tofauti ambazo zinakuwa zimekuvutia, alafu kupitia zile kazi ambazo zimekuvutia zinaweza zikawa 10, 8, 7, wewe unazitumia kama source ya kazi yako ambayo unataka kuifanya. Unaweza ukawa unajiuliza kwa nini nimeamua kuzungumzia hiki kitu, lakini angalia hapo picha juu. Ukiangalia hapo picha juu, kilichofanyika hapo tunakiita ni plagiarism. Yani ukiangalia hiyo logo ya hiyo ya benki kwamba ni sijajua kama ni designer amefanya hivyo au labda mtoto wa mjomba alionekana kama ana sifa za udesigner hivi alafu akapewa hiyo kazi aifanye. Kwa hiyo ukiangalia hizi picha mbili utagundua kwamba huyu ambaye ametengeneza hii logo ya benki ni amecopy na kupaste kutoka kwenye hii logo nyingine ambayo unaiona. Hii logo nyingine ambayo ipo upande wa kulia, ukiangalia vizuri, hii ni logo ya brand ya Samsung, moja kati ya zile product za Samsung ambazo wanazitengeneza, basi na hii logo ipo kwenye zile product zao. Sasa huyu designer, sijui ni designer, sijui mtoto wa mjomba, alichukua, yani amechukua kama ilivyo, alichokifanya ni kubadilisha orientation na rangi basi, alafu akasema ndo logo mpya, maana hii ni benki ambayo ime rebrand logo yake ya zamani. Lakini kitu ambacho natakiwa ukizingatie ni kwamba sio jambo zuri yani kucopy na kupaste au una cut na una paste kazi ya mtu. Ni vizuri ukafanya kazi yako ambayo mtu akiona hawezi akawa na doubt kwamba hii kazi imetokea sehemu fulani. Sawa. Sasa ile kutokuwa kuna doubt kwenye ile kazi yako ndo tunaita umechukua inspiration. Na inspiration, njia nzuri ya kuchukua inspiration, unaweza ukachukua, tuseme kama una design tuseme posters. Unaweza ukachukua poster 10 ambazo zinakuvutia na zinaendana na kile ambacho una design. Alafu kwenye kila poster 10, kwenye kila poster unatoa element moja moja, sawa, alafu unaiweka kwenye poster yako. Na maana yule mtu akiona ile poster yako anaona kabisa hiki ni kitu kipi ambacho kimetengenezwa, lakini unajua ulichukua element moja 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 kwenye poster nyingi ukatengeneza kitu chako. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Steal Like an Artist. Hiyo ni mojawapo kati ya njia ambayo inatumika kuchukua inspiration kutoka kwenye design za watu alafu ukatengeneza kitu chako. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia ni kwamba pale ambapo unafanya kazi yako, jitahidi sana usifanye plagiarism, maana watu tuna mapito mengi. Yani tuna mapito mengi, yani unakuta mimi kuna sehemu nishaiona hiyo kazi, kuna mwingine hajaiona. Kwa hiyo pale ambapo utapost, mimi najua kabisa hii kazi imetokea sehemu fulani. Kama umeipenda hii video, usisahau na kucomment, kushare na watu wengine waendelee kujifunza zaidi. Peace.